Kwanza sina kipato. Yaani mpaka naenda jukwaa la Miss Kinondoni sijui navaa nguo gani.
Nipe tano.
Mambo ni aje mtazamaji wa Furaha TV, kama ilivyo kawaida yetu kwenye Nipe Tano leo nimekuja kupiga stori na Stella Mbuge. Unataka kujua kuhusu Stella Mbuge? Huu ni fashion, modo, kila kitu anachoe paka mwigizaji. Kuna mambo mengi ambayo nimeongea naye, unatakiwa kuyajua wewe. So baki na mimi. I go by name Migo Boy, Farm Boy, you feel me, Aktufyu.
Nipe tano.
Mambo vipi?
Poa mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Poa, Mungu anasaidia.
Ndugu yangu umekuwa unapendeza sana siku hizi, yani mpaka unatuchanganya bwana.
Ni Mungu tu.
Mungu.
Yeah.
Hivi kwa siku au kwa mwezi unatumia kiasi gani? Tuanze kwa siku kabla ya kwa mwezi.
Kwa siku. Unajua mimi na familia. Yeah, afu mimi sio mtu wa kufeki, niko real. Kwa hiyo yani amna labda 300 hivi.
300,000 wewe kwa siku.
Yes.
300,000 sio mchongo. Matumizi yako yanakuwaje kwaje? Yaani unakula 300,000 au inakuwaje?
Amna. Kuna huduma za watoto, kuna huduma zangu mwenyewe, kuna saluni, kuna kula vizuri, kuna kutumia watu, yani mahitaji yote, yani kuna kuwasaidia watu wenye uhitaji, kwa vyote humu vinafika.
Kumbe una mtoto na sijui. Una watoto wangapi?
Na watoto wawili
Ah, watoto wawili. Okay. Na baba yao vipi baba yao?
niko naye.
Kumbe upo safi kabisa. Ah, tunaweza tukamwongelea kidogo baba watoto. Kidogo swala la kizushi. Hela yake ya mwisho kukupa kama zawadi ilikuwa shilingi ngapi?
Hela yake ya mwisho kulipa kama zawadi. Yani kwa kweli yule, yani mipango yake inakuwa ya mbali sana mpaka anakuja ananipa mimi siongope. Labda milioni 3.
Milioni 3. Ilikuwa
Lakini actually kila kitu anafanya yeye. Mimi sijui mambo ya kodi ya nyumba, sijui mambo ya bills za watoto, anajua yeye kila kitu.
2011 ulishinda Miss Kinondoni kama sikosei. Unakumbuka ni changamoto gani ambazo ulipitia mpaka ukashinda ile Miss?
Miss Kinondoni nilikuwa kwanza sina kipato. Yaani mpaka naenda jukwaa la Miss Kinondoni sijui navaa nguo gani. Sijui kulikuwa kuna kubadilisha mavazi mara 3. Nilikuwa na pea moja tu ya kiatu. Kwa mpaka pale nashinda. Kila kitu nilikuwa nafanya kwa kuomba omba. Nguo nilisaidiwa, viatu nilisaidiwa, hivyo yani sikuwa na support.
Wewe ulikuwa unaombaomba ni kitu.
Yes, nilikuwa nasaidiwa.
Baada ya kushinda sasa, wale ambao walikuwa wanakusaidia, ni vitu gani ambavyo ulikuwa unaambia sasa?
Nilikuwa nawashukuru, lakini pia bado na mimi nilikuwa na support. Yaani namaanisha nilikuwa nasaidia labda yule alionivalisha nguo alinisaidia. Kwa hiyo baada ya kushinda nilimshukuru, lakini pia na mimi nilikuwa navaa nguo zake kumsaidia kumtangazia.
Siku hizi nakuona kwamba kwenye umodo kidogo umepumzika, umeenda kwenye movie. Ni kitu gani ambacho kinakuhamasisha uende kwenye Bongo Movie?
Movie ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda kwa muda mrefu. Kuanzia niko shule nasoma. Lakini umodel sio kwamba nimeuacha. Ukiniona hapa unaweza kuona mimi ni model au mwigizaji.
Modo.
Ehe. Kwa mimi umodel ni kitu kipo kwenye damu, yani chochote ninachovaa pia list yangu utasema yule ni model. Kipo. Kwa hiyo movie nafanya kama kazi, lakini pia modeling sijaacha. Labda naweza nikasema nimeacha ile ya run away ile. Ehe. Lakini kusema sijui mapicha, matangazo nini nafanya sana.
Asante sana kwa kumalizia, tunakuona umependeza. Unaweza kutuambia kwamba gharama yake leo umegharamia shilingi ngapi juu mpaka chini? Cha mwisho kabisa.
Hehe, we. Baba kapasuka.
Kwenye eleni kwanza hapo.
Kila kitu. Kwenye leni. Kiukweli kama 50,000 tu.
Eleni 50,000. Hapo chini sasa ubaridi huo.
200,000.
200,000. Ehe, hapa.
Nguo 200,000.
Nguo 200,000. Na huku chini huku
Kiatu 150,000.
150,000. Kwa hiyo umevaa kama 600,000 hivi.
Ah, yes. Amna amna.
Amna amna. Asante sana bwana Stella.
Nashukuru.
Nipe tano.